Gentlemen, it's a pleasure kwa mara nyingine hii red carpet imenikutanisha na our next president, if I can say so. God knows, ambaye julikana kama Boni Mwangi. Huyu ni mmoja kati ya jamaa ambao hahitaji introduction kabisa, lakini the first thing nimekutana nayo ni manifesto ya kwake.
Manifesto.
Boni, inakwaje?
Niko poa, niko freshi.
Uko salama? Naona umetembea kwanza na manifesto.
Nimekuja kuuza sera na kucelebrate sungura.
Okay. Kabla celebrate sungura, uko kadi?
Niko kadi bro, me have been voting since 2002. I'm a millennial. Niko na miaka 42.
I say.
Mimi ni mzee.
Umepiga kura miaka mingi na umejaribu kupigania nchi miaka mingi.
Ndio.
Pumzi zinaisha ama ndio nguvu inaongezeka?
Nguvu inaongezeka kwa sababu mashida za Kenya hazijaisha. So lazima tuendelee kupigana ndi tupate nchi nzuri. Juu tukichoka, unajua tutakuwa tumeuza nchi. Watoto wetu wanatutegemea sisi, tuwapiganie ndio tuachie nchi nzuri kuliko vile tulivyoipata.
Mababu zetu walituachia. Tukianza na hii manifesto haraka haraka tu, tunakuja kwa King Kaka baadaye, lakini ni haraka haraka. Nimeona huyu ni freedom fighter, anti-corruption champion, human rights defender, Gen Z president.
Yes.
Alafu unasema together we shall fight corruption in Kenya and jail economic thieves.
Ndio.
Do you think kwamba corruption is the biggest threat we have in this country?
I think it's the biggest cancer we have as a country kwa sababu kwa kila mradi ya serikali kuna ufisadi. Unapata kama project ni ya bilioni 2 inakuwa bilioni 10, inakuwa inflated. Ile pesa ingeenda kwa madaktari, mahospitali, mashule, walimu, inaibiwa.
Walimu.
So the biggest monster we have as a country ni corruption. Mimi kama ambaye ni mgombea wa urais nimesema kwamba nikichaguliwa kama rais wa nchi hii, wakati nitachaguliwa kama rais, nitabadilisha sheria ikuwe kwamba wale ambao wanaiba pesa za umma, pesa za wananchi, wananyongwa. So ikuwe ni capital offense. Unajua venye kuna robbery with violence, unafungwa kunyongwa ama life sentence. Ikuwa ukifanya corruption, watu wamepoteza maisha zao, hujafanya miradi, unanyongwa. So tunasema nyonga hao, okoa Kenya, okoa Kenya.
Nyonga hao. Hii loophole huwa inatokea wapi? Sababu tuna mtu ambaye ana hold the top office of the country mpaka huku chini ma MCA na mpaka mimi mtu wa kawaida mpiga kura. Unadhani kwamba loophole hii inatokea wapi? As the money starts trickling down, wange inaanza kupotelea wapi ama huwa inaanzia juu?
So samaki anaoza kutoka kwa kichwa. So kwa kiongozi wetu ambaye ni Rais Kasongo Anaconda, yeye ni mfisadi mkubwa sana, kwa sababu alikuwa ameshukiwa kuiba mashamba, shamba ya shule pale Lang'ata, shamba ya Mteshi, alishtakiwa na mauaji ya ICC pale ICC. Kwa hivyo yeye already, the moment umechagua kiongozi mbaya, nchi itakuwa mbaya. And then ukishuka hivi, kama kiongozi ambaye anaongoza nchi ni mbaya, kwenda chini hivi wote wanakuwa wabaya wote. And then sasa kama mwananchi, kama mpiga kura kama mimi, nachukua hongo kutoka kwa mwanasiasa, akishanihonga mimi nimpigie kura, pia mimi nimekuwa mfisadi. So unapata kwamba Kenya inachagua wale watu wabaya kabisa, wale the most corrupt ndio wanaongoza nchi yetu. So kama tunabadilisha nchi yetu, kama tuko kadi, lazima tukue kadi then tufagie wote. Hiyo ndio tuko kadi then fagia wote.
Okay.
Hapana chagua kiongozi mkora, hapana chagua kiongozi mfisadi ama mwizi, hapana chagua mtu mbaya, chagua viongozi vizuri.
Mwizi. Okay.
Wakati wa ile uchaguzi uliopita 2022, kuna watu milioni 10 hawakupiga kura. 10 million Kenyans hawakuwa na sababu ya kupiga kura.
They didn't see any reason.
And walisema hawezi pigia devil and Satan.
Oh, so we had devil Satan. Na wote ni almost the same.
Yeah, so hii inasema kwamba mimi ni malaika, mimi ni mweupe kama pamba, mnichague mimi.
Okay. Sasa ndio imetokea umechaguliwa the first 90 days in office. Raia watakuwa wamekutana na nini chini ya uongozi wa Bonface Mwangi?
So masomo ya bure bila kulipa. La pili ni matibabu bila malipo. La tatu ni maji ya bure. Kila nyumba Kenya hii itakuwa na maji ya bure. Kama ni hoteli kubwa kama ya kifahari wanalipa maji, kama ni kampuni, kama ni factory wanalipa maji, lakini maji ya matumizi ya nyumbani hakuna malipo. Lakini la nne pia, wale ambao wanajua pesa zimeibiwa zimefichwa wapi, wale ambao wanajua kina wafisadi na kina nani, tutawapatia percentage. Ukisaidia kurecover 10 billion, tunakupatia kama 5% of that 10 billion, unakuwa mdosi. So tutakuwa tuna reward whistleblowers. Kama wewe ni whistleblower, utuambie pesa imefichwa wapi, unapata yako, unapata yako.
Ikipatikana unapigwa ya macho.
Unapigwa ya, oh, kwanza ni kubwa, unapigwa ya benki bro.
Ya macho ni ndogo.
Macho ni ndogo. Unapigwa pesa ambayo ukipangalia hivi unadhani nambari ya simu.
Juu sufuri ni mingi sana.
Okay, tumalize kidogo. One word kuhusiana na hii event ya King Kaka. Nataka nijue wewe na King Kaka mna urafiki wa aina gani, alafu naweza kumzungumziaje King Kaka?
So si ni marafiki wa miaka mingi sana. Na wakati alitoa Wajinga Nyinyi, alikuwa anatafutwa na polisi. Kabla atoe wimbo, alinipigia simu, akaniambia, "Nikishikwa ndugu yangu utanitoa?"
Utafanyaje? Ehe.
Kama ukishikwa tutakuja kukutoa.
You approved the Wajinga Nyinyi before it.
Eh, nikamwambia wajinga nyinyi, achilie song. Wakati aliachiliwa kamtafuta. Nilikuwa pale kumtoa, tulienda pale DC headquarters, tulizunguka naye na hakufungwa, bado yuko.
Ehe. I saw you ulizunguka sana. Ehe.
Na bado ile kitu alituambia miaka 4, I think 4 ama iliyopita, bado leo ni ukweli. Wajinga bado ni sisi, kwa sababu wale viongozi ambao ni wabaya, ni wauaji, ni wafisadi, si ndio tumewachagua, si watu wengine, ni sisi wenyewe.
I see.
Eh.
Hebu niambie one common thing between President Ruto, President Samia and Museveni.
Wote ni madikteta, wote ni wauaji, wote ni wafisadi, wote ni wajinga na wote wataenda. Lakini wacha nikwambie, hao majamaa tuwaogopi. Ile Ruto must go, ataenda yeye na hao waizi wote ambao wako pamoja nao, kwa sababu the only way tunaweza kuwa Kenya, the only way ni serikali iondoke, na wakiondoka hawataenda nyumbani kiusalama, tutawafunga. Let me tell you, there's gonna be the first president, sitting former president to go to jail is gonna be Ruto. Huyu anaenda jela, huyu anaenda jela.
Uko sure?
Ni kweli, ule ambaye atachaguliwa, hata kama sio mimi, lazima atafunga huyu jamaa. Huyu jamaa amechukua Kenya mzima, my friend.
Okay.
Usiogope, utashikwa.
Ah, Wakushikwa ni wewe.
Hakuna Subaru pale down.
Mimi nimeshika mic. Anyway, Boni, thank you so much for your time.
Asante sana.
Tungeongea mambo mengi sana lakini Kura yako yangu utaipata.
Mimi naomba tu kura yako sasa. Asante.
Umeshanipa manifesto. Hii ni manifesto pekee ambayo ikuji na money, si ndio?
Manifesto. Eh, na hapa nyuma unaweza scan uingie kwa WhatsApp community yangu.
Okay.
Na ukiwa na do unaweza, kuna namba hapa ya simu 5010 215. Nitumie hata kama ni shilingi 10, bro.
Itasaidia.
Eh, itasaidia kufanya post.
All the best.
Asante.
See you in 2027.
See you in the ballot.
Okay.